Tuna mgeni.
Ni hapo ya na si mgeni tu, yaani si mgeni tu, tuna daktari.
Ni daktari. Mgeni daktari.
Mgeni daktari ambaye tupo naye hapa asubuhi, na huyu bwana ni mtaalamu wa masuala ya magonjwa ya moyo.
Ndio. Ndio.
Yeye atakwenda kujitambulisha, na kama ilivyo ada, mimi ni Francis Godi.
Na mimi ni Rehema Salim. Karibu sana mgeni wetu.
Asante sana, nashukuru.
Ndio. Tunaomba ujitambulishe.
Mimi naitwa Dr. Hery Mwandolela, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo na ni mkurugenzi wa hospitali inaitwa Heameda iliyoko hapa Dar es Salaam.
Okay, tunashukuru sana Daktari Hery Mwandolela na mkurugenzi pia wa hospitali. Tunataka sasa kuweza kufahamu jamii nyingi kwamba inakumbwa na changamoto mbalimbali na za kiafya, wakati mwingine kwa kujitambua au kutojitambua, kutokana na desturi tulizonazo wa Tanzania tulio wengi kwamba si wepesi wa kwenda kucheki afya zetu, lakini pia tunafanya mambo mengine ambayo hatujui madhara yake hapo baadaye.
Za kiafya. Ndio.
Sasa leo tunataka kuweza kuzungumzia zaidi kuhusiana na swala zima la wale watumishi waliopo makazini, maofisini, kwa maana watumishi waliopo katika ajira binafsi na watu wa kada mbalimbali ambao mara nyingi wanakaa muda mrefu zaidi bila kupata nafasi ya kutembea tembea ama kusimama.
Maofisi.
Kazi zao zinawalazimu kuweza kufanya hivi. Ni madhara gani ya kiafya yanaweza akakuta? Karibu sana daktari.
Asante. Kukaa mfululizo bila kusimama na kutembea tembea katikati ya huo muda wa kukaa imekuwa ni kitu ambacho kimekuwa kinafanyiwa utafiti muda mrefu, na hivi karibuni tafiti zimeonyesha kwamba mtu anayekaa mfululizo kwa masaa zaidi ya 6 ikiwa ofisini au sehemu nyingine bila kusimama katikati hapa na kufanya stretching na ya mazoezi au kutembea kidogo, inaambatana na hatari kubwa sana ya kupata magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, ya kupanda kwa shinikizo la damu na hata saratani. Kwa maana hiyo kufanya mtu apoteze maisha katika umri mdogo au kupoteza maisha kwa namba kubwa zaidi kuliko watu wangefanya hizo practice za kusimama na kutembea katikati ya masaa ya kazi wakiwa ofisini.
Ndio.
Naam. Sasa mimi kwa mfano nitajuaje ni viashiria gani katika mwili wangu vitakavyonionyesha kwamba nimepata au nimeathirika kwa sababu ya kukaa muda mrefu?
Sasa magonjwa yasiyoambukiza yakiwemo haya ya moyo mara nyingi sana yanakuwa hayana dalili za kujisikia kuumwa au kujisikia vibaya. Lakini tuwa tunafahamu kwamba ukigundua au ukifahamu vipi ni vihatarishi, unaweza ukavizuia ili kupunguza au kuondoa madhara ambayo hii hatari inakukumba. Na mara nyingi magonjwa haya yanakuja yanapokuwa yanaanza kutoa dalili, manake umefika hatua ya mwisho na huenda ukawa ndio unafikia hatua ambayo haiwezi kutibika tena. Kwa hiyo hapa naomba kutoa angalizo kwamba ukijua kihatarishi lazima uamini kwamba kihatarishi hicho kipo na ukiepuke. Usisubiri dalili za kujisikia kwamba unaumwa ili ukachukua hatua. Kama tafiti zimeonyesha, manake hivyo ndivyo ambavyo itakachotokea baada ya miaka 3, 5, 10 au itakachotokea baada ya maisha ya baadaye. Kwa hiyo ni muhimu kuchukua hatua kuzuia ili usije ukaishia kupata matatizo.
Daktari, kwamba tayari hewani kwamba tunaye msikilizaji hapa Jeni Mwalembe. Yeye ni mkurugenzi wa kituo cha Sauti ya Jamii na anahusika sana masuala ya ukatili wa kijinsia. Wakati mwingine kwamba tunapozungumzia kukaa kwa muda mrefu, kwamba mtu anakuwa amependa kukaa kwa muda mrefu, ama wakati mwingine kazi inamlazimu kuweza kukaa kwa muda mrefu. Jeni Mwalembe. Jeni Mwalembe.
Naam, Francis Godwin, habari ya asubuhi.
Salama kabisa. Upo na daktari Herry Mwandolela, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo,
Ndiyo, ndiyo.
na amezungumzia changamoto ambazo za kiafya zinazoweza kukukuta iwapo unakaa kwa muda mrefu.
Ndiyo.
Yaani sasa wewe ni mmoja kati ya wakurugenzi wa mnaohusika sana masuala ya ukatili wa kijinsia. Sasa kukaa kwa muda mrefu kwa kupenda na kukaa kwa muda mrefu kwa kulazimishwa, labda unafahamu nini juu ya magonjwa, viashiria vya magonjwa ya moyo? Karibu sana, jitambulishe Jeni, alafu tutarudi kwa daktari.
Asante sana. Naitwa Jeni Hussein Mwalembe, mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya kiraia ya Sauti ya Jamii inayolea watoto yatima na watoto ambao wanakutana na unyanyasaji wa kijinsia. Mimi naendelea kumsikiliza daktari. Leo ni zamu ya daktari na sisi tunajifunza kwake.
Ndio. Ndio, daktari, karibu sana. Umetaja kwamba madhara ya kukaa kwa muda mrefu. Sasa tuweze kujua kwamba nitajuaje kama nimeanza kuathirika kwa kukaa kwa muda mrefu, daktari?
Kuna mambo mawili hapa. Kuna zile dalili au vitu ambavyo tunaweza kuviona mara moja, hivyo ni vitu ambavyo vinaweza visikuletee madhara ya kukuondolea maisha, lakini utajikuta unaishi maisha yasiyokuwa na thamani kubwa au good quality life. Alafu kuna vile ambavyo vinatokea baadaye, hivyo ndio ambavyo vinaweza kuondoa maisha kwa kufanya magonjwa. Kwa mfano, ukikaa muda mrefu utajikuta kwamba unachoka sana, na utajikuta wakati mwingine unapata usingizi au kujikuta kwamba misuli inauma na viungo vyote huna nguvu ya kutosha.
Ndio.
Hizo ni vitu vya moja kwa moja ambavyo hivyo ni usumbufu wa papo kwa papo. Lakini ambacho ninakiongelea mimi ni ile hatari ambayo inakuja baada ya miaka mingi ya kukaa mfululizo kwa masaa mengi kila siku. Hivyo hutapata dalili za papo kwa papo, lakini tunajua kwamba zinahatarisha vitu vingi. Mishipa ya damu inapokuwa ina damu ambayo ina flow mfululizo moja kwa mara, mara kwa mara, inakuwa inatengeneza kinga dhidi ya mishipa ile kuharibika na kufanya kuziba kwa urahisi. Lakini pia damu inapokuwa kwenye mzunguko kila wakati inakuwa inaepuka na ile hali ya kuganda. Unapokuwa unakaa muda mrefu, unafanya mishipa ya damu inaharibika. Lakini pia kuna hatari ya damu kuganda kwenye miguu, kwenye zile mishipa ya damu ya miguuni, na damu ikiganda kwenye mishipa ya miguuni inaweza ile bonge la damu likabomoka, alafu likaenda kwenye mzunguko na kaza likanasa kwenye mapafu na kufanya mtu akafa ghafla. Kwa hiyo inabidi kutofautisha kati ya madhara ya papo kwa papo na yale ya muda mrefu. Yale ambayo yanaathiri sana moyo na mishipa ya damu ni yale ambayo ya muda mrefu na huwezi kuyasikia dalili kwa mara moja au kwa haraka. Na labda mtangazaji, nikueleze kwamba tunahimiza magonjwa ya moyo kwa sababu kwa takwimu za mwaka 2025 magonjwa ya moyo ndio yanayoongoza kuua watu wengi kuliko magonjwa mengine yote duniani. Watu milioni 20 wanafariki kwa mwaka mmoja kwa sababu ya magonjwa ya moyo peke yake, takwimu za mwaka jana, ambayo inamaanisha kwamba kila ukihesabu sekunde 1.5 mtu mmoja anapoteza maisha kwa sababu ya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo hiki kitu ni serious na kila mtu lazima afahamu kwamba kuna vihatarishi ambapo ukivichukulia hatua unaweza kuzuia vifo hivi visije kutokea na kwa maana visiongezeke zaidi.
Naam, daktari, kuna swala la unene. Je, katika kukaa sana kunahusishwa zaidi na unene pia?
Unapokaa muda mrefu ina maana hautumii nguvu. Na kama hautumii nguvu na unakula chakula, ina maana kile chakula hakitumiki. Mwili huwa una kawaida ya kutunza chakula cha ziada ambacho hakitumiki na inaigeuza kuwa hifadhi ya mafuta ambayo ndio yanaongeza uzito. Kwa hiyo kukaa muda mrefu kunasababisha kuongezeka uzito, na ukiongezeka uzito ikihatarisha magonjwa ya moyo, magonjwa ya saratani, magonjwa ya kisukari, pamoja na kuwa na mafuta mengi ambayo yanaitwa cholesterol kwenye mishipa ya damu ambayo yanaweza yakaganda kwenye mishipa ya damu na kufanya mishipa ya damu ikaziba ghafla, mtu akapoteza maisha. Kwa hiyo kukaa kunaweza kukachangia kuongezeka uzito, na uzito ni kitu hatarishi kikubwa sana cha magonjwa Mengi yasiyoambukiza.
Sasa unapozungumza kukaa kwa muda mrefu ni kuanzia muda gani mpaka muda gani?
Tunashauri kwamba okay, ukikaa mfululizo masaa 6 na zaidi, hiyo ndio ambayo imeonekana kwamba ni inaleta hatari kubwa, na hatari yake sasa hivi wameilinganisha na mtu ambaye anavuta sigara. Unajua sigara ni kihatarishi kubwa sana cha magonjwa ya moyo na mapafu. Kwa hiyo hatari unayoipata kwa mtu anayevuta sigara ni sawa sawa na mtu ambaye anakaa masaa 6 mfululizo bila kusimama. Kwa maana hiyo unaweza kupata magonjwa sawa na mtu ambaye anavuta sigara, na hiyo inaitwa kitaalamu sasa hivi kwamba ni new smoking, kwamba anayekaa muda mrefu ni sawa sawa na mvutaji wa sigara wa sugu. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba inashauri usikae masaa 6 mfululizo. Kila ukikaa kwenye meza yako au kiti chako ofisini, inashauriwa usikae mfululizo kwa zaidi ya nusu saa mpaka dakika 45 bila kusimama na kutembea angalau dakika 1 mpaka 5 ili kufanya misuli ya moyo ya miguu isukume damu kwenye moyo na kurudi kwenye mzunguko.
Daktari, sisi toka tumeingia hapa tushakaa zaidi ya dakika 45 na hatujasimama. Aise, tusimame kwanza. Tusimame kwanza. Ehe, alafu kisha tukae.
Tumepeleka damu.
Ehe. Bwana, elimu sisi tunaanza kuifanyia kazi kwa vitendo. Tusije tukapata tatizo la ugonjwa wa moyo.
Naam, naam.
Safi sana.
Sasa daktari, wale wa madereva wa mabasi unawashaurije?
Ambaye anaendesha kutoka Iringa mpaka Dar kilomita 500.
Kuna kazi ambazo zinakufanya mtu lazima ukae kwa muda mrefu, lakini bado hiyo haiondoi ukweli kwamba hiyo ni hatari.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama kazi yako inakutaka kukaa kwa muda mrefu, unatafuta nafasi kila unapoweza, kwa sababu huwezi kusema kwamba dereva asimamishe gari kila baada ya nusu saa aweze kutembea, hiyo haiwezekani.
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba yupo kwenye hatari ya kupata magonjwa ya namna hiyo. Kwa hiyo kila unapopata nafasi, kama kazi yako inakulazimu kukaa, basi jitahidi kila unapopata muda ukumbuke kwamba upo kwenye hatari, na kwa maana hiyo utumie muda ambao unaupata kufanya stretching na kutembea kidogo kwa ajili ya kufanya mzunguko wa damu uende vizuri.
Kwa hiyo swali langu la mwisho daktari, kwa hiyo unanishauri vipi? Ninaweza kufanya mazoezi asubuhi kama ofisini kwangu ninakaa muda mrefu, unaweza kunishauri kwamba asubuhi nifanye zoezi kidogo, au pia nikiwa ofisini ni lazima nitembee tembee, au ile ya asubuhi inatosha?
Swali lako ni zuri sana. Hii ninayoongelea ni tofauti na kufanya mazoezi ya kila siku.
Ndio.
Tunashauri mtu afanye mazoezi kila siku, ikishindikana mara 3 kwa wiki, na kila akienda kwa mazoezi isipungue nusu saa. Hiyo haikuondolei hatari ya kukaa muda mrefu. Bado unatakiwa, japo unafanya mazoezi ni kitu kizuri, lakini kusimama kila baada ya muda fulani na kufanya mzunguko wa damu uwe mzuri ni kitu ambacho kinajitegemea na ile ya kufanya mazoezi kila siku. Kwa hiyo ninachoongelea ni stand up wakati umekuwa ofisini, sio ile ya kufanya mazoezi ya kila siku. Ile inasaidia sana, lakini bado unatakiwa kusimama, usikae muda mrefu.
Sisi tunakushukuru.
Tukushukuru sana daktari, lakini kabla ya kushukuru Jeni Mwalembe kwamba alikuwa ametoka kidogo hewani na alikuwa ametupigia akitufuatilia. Amekusikiliza vema daktari, na turejee kwake Jeni Mwalembe. Baada ya hapo daktari atakuja kututajia mawasiliano na tutakwenda kuweza kuhitimisha naye hapa namna kuweza kuhitimisha naye, lakini pia tushukuru namna ambavyo elimu hii imeweza kutufikia, na uzuri kwamba watu wengi wamekuwa wakipata matatizo ya ugonjwa wa moyo kwa kujua au kutokujua, na wengi kwamba wanapata kwa kutokujua viashiria vya ugonjwa wa moyo ni nini. Na sasa sijafahamu kwa sababu Jeni hayupo hapo hewani, sijafahamu pia hivi daktari kwamba wanaokunywa energy sana nao inahusiana na nini na viashiria vya magonjwa ya moyo labda?
Hilo ni somo refu sana, lakini kwa kifupi ni kwamba energy drinks zimefanyiwa utafiti mkubwa sana na vimeonekana kwamba ni moja ya visababishi ya magonjwa ya moyo na vifo vya ghafla vingi sana.
No.
Na sasa hivi vijana wengi ndio wanatumia energy drinks na vijana wanakufa ghafla, na sababu kubwa inaonekana ni energy drink. Jana tu nimepata kijana mmoja amekuwa ameletwa kwangu, akiwa na matatizo ya moyo kwa sababu anatumia energy drinks. Ni kijana msomi ambaye anafanya kazi sana, na ili asichoke anatumia drinks hizi kila wakati za energy, na ameletwa jana kwangu kwa ajili ya kufanyia vipimo vya moyo kwa sababu hawezi kukaa, mapigo ya moyo muda wote yanalipuka na yanakuwa yanamsumbua, anakosa pumzi. Kwa hiyo energy drinks ni somo refu na ni kubwa, na utafiti zimefanyika zimeonyesha kwamba sio kitu kizuri kwa afya, hasa afya ya moyo. Inasababisha mashambulio ya moyo au hata attack na kuleta vifo vya ghafla.
Kwa hivi pia Daktari Mwandolela kwamba energy drink pia ni changamoto kubwa.
Ni changamoto kubwa sana, na hasa kwa mazingira huko Afrika ambako ndio vinywaji hivi vimekuja na watu wanavinywa bila formula, wanakunywa kupitiliza, na kimsingi kuna vingine ambavyo vinakuwa ni feki pia wanavileta, vinakuwa vina madawa mengine ambayo yanamfanya mtu anakuwa na nguvu zaidi, kumbe vinahatarisha afya ya moyo.
Na uzuri wakati unaongea Daktari Heri Mwandolela, ninaye mzee Mtweve kutoka pale Mafinga ambaye ni mzee wetu wa siku nyingi, lakini pia mpiga picha maarufu pale Mafinga. Tumsalimie mzee Mtweve, habari za asubuhi pia.
Nzuri bwana, habari za asubuhi mwenzangu.
Sauti yotoka kumaliza nayo mwishoni akishauri juu ya matatizo ya ugonjwa wa moyo pamoja na unywaji wa energy drink uliopitiliza ni Daktari Heri Mwandolela, kijana wa Mgeruka pale, kijana wa Kibao pale Mufindi, lakini ni kijana wa Mwalimu Mwandolela ambaye ni mwimbaji wa kwaya hapo KKKT Lutheran hapo Mafinga.
Ndio, ndio, yeah,
Kwa niaba ya wanamfindi, nashukuru kuweza kupata simu kutoka Mufindi.
ndio.
Kwa niaba ya wanamfindi, msalimie Daktari Mwandolela anakusikiliza hapa, yeye akiwa Dar es Salaam, sisi tupo hapa Iringa.
Halo Dr. Mwandolela, habari ya asubuhi.
Salama, shikamoo mzee Mtweve.
Marahaba bwana, habari za shughuli hapo?
Salama kabisa kabisa.
Ndiyo bwana,
Okay. Sasa Daktari Mtweve, mzee Mtweve, Daktari Mtweve tena. Mzee Mtweve, kwamba Daktari Mwandolela amezungumzia viashiria vya magonjwa ya moyo.
ndiyo. Aha,
Kwa watu wanapateje magonjwa ya moyo, lakini unywaji wa energy kupitiliza kwamba pia ni tatizo kubwa.
ndiyo, ndiyo.
Unafahamu nini kuhusiana na swala zima la tatizo la moyo na nini swali lako kwa daktari hapa Heri?
Nashukuru kwa hilo kwa sababu nimekuwa nikifikiria mara kadhaa kuweza kupata mtaalamu wa kunipa maelekezo, kwa maana ya kwamba hupenda mimi kufahamu mambo mbalimbali especially yanayohusu afya zetu na vinavyodhuru afya zetu.
Ndio. Ndio.
Sasa upande wa moyo ni kweli kwamba tunachokifahamu zaidi sana ni kwamba kuna ulaji wa vyakula ambavyo vinaleta athari kwa moyo, kwa maana ya vyakula vyenye mafuta mengi, ambapo kwamba mafuta yale yanaenda kuganda katika mishipa ya moyo, matokeo yake damu haipiti vizuri, kwa hiyo moyo unapata kazi ya ziada ya kusukuma damu. Matokeo yake tayari changamoto ya moto inaanzia hapo, ya moyo inaanzia hapo.
Ndio.
Lakini vile vile tunaambiwa habari ya kukosekana kwa mazoezi kwa watu wengi kutokana na mtindo wa maisha ambao wanaita lifestyle, ba wengi hawafanyi kazi za kuchangamsha mwili, yani mwili uchangamke, damu izunguke vizuri, viungo vipate ile heka heka za kufanya viungo viwe active. Kumbe sasa moyo unafika mahali unazingirwa na yale mafuta na hayaondoki kirahisi, na kwa sababu kazi za kama watu wa kazi zaidi wa mijini, anakuwa na usafiri labda gari au anatembea kwa bodaboda au bajaji. Kwa hiyo akitoka nyumbani hatembei, anapanda gari, anafika au chombo cha usafiri. Mimi ni mwendesha baisikeli, angalau nimeendesha karibu miaka 40. Nimeona faida yake kwamba hilo ni zoezi, angalau unasafiri huku unafanya mazoezi. Lakini wengi akishapanda bajaji, akipanda gari, basi akifika ofisini amekaa anafanya kazi pale ofisini mpaka jioni, akiondoka anapanda gari yake au anapanda bajaji au bodaboda, atafika nyumbani atakaa, labda kama ana house girl au ana binti wa kazi au kijana wa kazi, atafanya kazi, yeye hashughuliki, na kama anashughulika ni kidogo sana. Kama ni mwanamama ni hivyo hivyo, shughuli ambazo angefanya mwenyewe, angechanja kuni, hata baba pale nyumbani angefanya fanya kazi za bustani na nini na nini, angalau kuna shughuli za kufanya. Lakini Tulio wengi tukifika tunapumzika sasa, kwamba nimetoka kazini, basi amefika na laptop yake au amefika kazini, anakaa kwenye kocha, anaangalia TV mpaka anapata chakula cha jioni, analala, asubuhi tena mtindo ni ule ule. Kwa hiyo mazoezi ni kidogo.
Asante. Sasa Matukio Daima katika kuona hilo tumemsogeza hapa Daktari Heri Mwandolela, daktari mzao kabisa na Matukio Daima, kwa sababu wanasema nyumbani kwanza, naye amefikiri kwa kuanza hapa nyumbani.
Ndio. Nyumbani kwanza.
Unamwambia nini Daktari Mwandolela juu ya elimu hii ambayo wengi hawana? Wengi wanapata magonjwa ya moyo na matibabu ya ugonjwa wa moyo yapo juu sana.
Ndio. Okay. Bwana, mimi nishukuru kwa ajili ya hilo. Nimwombe dokta wetu atusaidie kuweza kupata elimu hii sasa, si kwenye redio tu au kwenye vyombo vya habari, kwa sababu yawezekana, mimi nimeona watu wengi wa nchini kwetu hapa wanavutiwa zaidi na tamthilia, vichekesho na vituko tu kwenye simu zao, na hata kwenye TV unaweza kukuta kwamba katika channel ameona dokta, labda ikiwezekana, labda Dokta Mwandolela au dokta mwingine anataka kuelezea swala la afya ya moyo au afya nyingine, swala la afya, unakuta ameondoa pale, sema kwa nini?
Ndio. Ndio.
Anakwenda kwenye tamthilia, anaenda kwingineko kwenye muziki, kwingineko kwenye michezo, lakini kwamba ni concentrate, hebu nitulie nisikilize hapa nipate faida, ni mara chache.
Na hii ndio ambayo tunasema kwamba Watanzania tulio wengi hususan sisi vijana wengi wanapenda vitu vya ovyo ovyo, na kwa sababu sisi hapa na Rehema pamoja na Daktari Heri Mwandolela pamoja na Mtweve hatuzungumzii picha za uchi, wengi wanaweza kawa wanapita tu hii channel.
Ndio. Ndio. Ehe,
Lakini wale ambao wameona kuna umuhimu kwamba hao watu 1600, 2600 ambao wanatufuatilia sasa wameona kwamba elimu hii ni ya muhimu zaidi, na ndio maana idadi ya watu 2600 wanaotufuatilia kwa dakika hii ni kubwa zaidi ambao wanaona elimu hii. Sasa tuzidi kumuomba Daktari Heri Mwandolela kusikia kilio chako mzee Mtweve kutoka Mufindi, kwa sababu ukiongea wewe kutoka Mufindi ataona umuhimu sasa wa kutumia Matukio Daima kuweza kutoa elimu, aponye nyumbani kwao kwanza. Yaani aanze ujenzi nyumbani kwao. Mwandolela, baba yako huyo anatoa ushauri.
Aha, sasa nilitaka nimalizie hivi.
Nimempata vizuri kabisa, ameongea vizuri sana mzee Mtweve, na nafikiri Watanzania tunatakiwa kubadilika, tutumie muda wetu kutafuta taarifa sahihi. Kuna swala la kutafuta taarifa, lakini taarifa sahihi pia katika afya.
Ndio.
Kuna taarifa zisizo sahihi ambazo ni kilio kikubwa sana cha nchi nyingi, watu wanatafuta taarifa zisizokuwa sahihi, lakini tuna machapisho na taarifa ambazo ni vyanzo vilivyothibitishwa kama taarifa za Wizara ya Afya au za ile WHO, ile shirika la afya la Umoja wa Mataifa. Zile ni vyanzo vya taarifa ambavyo vimethibitishwa. Kwa hiyo tafuta taarifa na taarifa ziwe sahihi kwa kupitia vyanzo ambavyo vimethibitishwa na taasisi kubwa za kimataifa. Asante.
Asante. Daktari, kuna vifo sasa hivi vingi kwa idadi kubwa, watu wanafariki kwa ghafla. Naam. Na kufariki kwa ghafla kuna namna ambavyo tunashauriwa kwa kucheki afya mara kwa mara. Tunatakiwa kucheki afya zetu mara kwa mara, yani baada ya muda gani tucheki afya? Na kwa sababu hatuna utaratibu wa kucheki afya.
Rehema, umesema ukweli, kuna ongezeko kubwa sana la vifo vya ghafla, na ukikuta mtu kafa ghafla, hiyo ni moyo na sio vinginevyo. Vifo vingi vya ghafla ni vya shida zinazotokana na moyo kusimama kufanya kazi ghafla. Inaweza kutokana na mishipa ya damu kuziba au magonjwa mbalimbali ya moyo, ya umeme wa moyo kulipuka na kufanya moyo usifanye kazi. Na vihatarishi vyake tunavijua. Ukiwa na shinikizo la damu la kupanda, ukiwa na kisukari, ukiwa unavuta sigara, ukiwa unakunywa pombe kupindukia, usipofanya mazoezi, ukiwa na uzito mkubwa, hivyo ni baadhi ya vihatarishi vya magonjwa ya moyo. Inabidi kuvikagua vyote, vingi vinapimika mahospitali na vinaweza vikapewa ushauri. Tunashauri kijana au mtu ambaye ana miaka 40 na kuendelea, hata kama haumwi chochote, angalau mara moja kwa mwaka afanye uchunguzi wa afya yake.
Kwa mwaka mara moja.
Ikitokea kama una magonjwa mbalimbali, basi daktari atakupangia aidha baada ya miezi 3 au miezi 6. Lakini kama huna tatizo la kiafya, una miaka 40 na kuendelea, mara moja angalau. Kama huna tatizo la kiafya na una miaka 60 na kuzidi, Angalau mara mbili kwa mwaka ufanye check up yako. Ila kama una magonjwa, daktari atakwambia ucheki kila baada ya interval za muda gani, anaweza kufanya miezi 3 au atakavyoona inafaa.
Asante. Kwako mzee Mtweve, baadaye tutakukaribisha Jeni Mwalembe. Karibu Mtweve.
Nitoe ushauri wa mwisho.
Ndio.
Kwa maana hiyo, kwa sababu wengi wanajikita kuangalia za tamthilia tu na michezo na vitu vingine ulivyotaja hivyo ambavyo havina maana sana.
Ndio.
Ni kwamba dokta wetu pamoja na taasisi nyingine au waandishi wa habari, tumuombe dokta kwanza atusaidie elimu hii ifike makanisani.
Ndio. Ndio.
Makanisani ndipo mahali kumojawapo ambako elimu inaweza ikatolewa vizuri. Wachungaji wanaweza kuwaita madaktari, daktari kwa mfano katika kila wilaya kuna daktari anayeweza kufika akapata saa moja katika kanisa au katika msikiti akatoa elimu nzuri kabisa kwa washirika. Naam, na katika mikutano, kwa mfano mikutano ya vijiji, mikutano mbalimbali, makongamano, dakika nusu saa tu akaeleza, watu wakauliza maswali, ikasaidia.
Asante. Jeni Mwalembe, karibu kama una swali ama ushauri kwa daktari ambaye leo ameamua kutumia Matukio Daima kwa maana ya kuweza kufikisha elimu kwa Watanzania kuhusiana na changamoto ya tatizo la moyo.
Asante sana Francis Godwin. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Jeni Hussein Mwalembe. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya kiraia ya Sauti ya Jamii inayojihusisha na malezi ya watoto na ukatili wa kijinsia.
Ndio.
Mimi ni mshukuru kipekee daktari kwa ajili ya elimu hii aliyoitoa siku hii ya leo, na kama mtangulizi aliyetangulia alivyosema, ninakiri kwamba kuna umuhimu sana wa kuandaa makongamano, warsha mbalimbali kwa ajili ya elimu iweze kutolewa, kwa sababu sisi tamaduni zetu za Kitanzania, ukisikia homa, ukisikia nini, ndipo unaweza ukaenda hospitali, lakini kumbe tunatakiwa tufanye check up mara kadhaa kulingana na umri, lakini umuhimu wa mazoezi na vitu mbalimbali. Mimi ni sina swali, ila namshukuru daktari na tumuombe kwamba mimi binafsi kwa sababu ninahusika na watoto ambao wamekutana na changamoto mbalimbali, kutokana na ile hali ambayo wamekutana nayo, kuna wakati ambao mtoto anaweza akakwambia nasikia moyo unaniuma, lakini mimi najua ni yale majeraha ya vile vitu ambavyo amekutana navyo. Kwa hiyo kwa upande wa watoto niweze labda kuuliza kidogo kwa daktari, mtoto aliyekutana na changamoto ya ukatili wa kijinsia ina mahusiano gani na changamoto ya moyo? Kwa sababu kuna wakati mtoto ananiambia mama, nasikia moyo unaniuma.
Karibu sana daktari.
Sasa kuna tofauti ya ugonjwa wa moyo katika maana kwamba ule uliothibitishwa na daktari na mtu kukwambia kwamba moyo unaumia kwa sababu kapata stress. Hiyo ni vitu vitu tofauti. Lakini kwa ujumla ni kwamba ukiwa unapata matukio ya msongo wa mawazo mfululizo kwa muda mrefu, mwisho wa siku utakuja kupata magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo yana uhusiano mkubwa sana na msongo wa mawazo wa muda mrefu. Kama wao unasema watoto ambao wamepata ukatili wa kijinsia kwa mfano, wanakuwa wana chronic stress ambayo itakuwa inawatafuna miaka yao yote, na hiyo inakuja kumuishia apate ugonjwa wa moyo baadaye. Lakini yanayolalamika muda huo kwamba anajisikia moyo unaumwa, kimsingi inaweza kawa sio moyo kama kiungo kwamba kimeumia katika kwamba kimebomoka, ila ni kwamba anapata pain feeling ambazo zinamfanya ajisikie vibaya.
Asante sana. Karibu mzee Mtweve kwa kuagana na Daktari Heri Mwandolela.
Kama nina swali.
Ndio.
Nafikiri sasa swali mojawapo ni kwamba vipi ambazo mtu anaweza akazipata zinazoweza kuashiria kwamba tayari ana changamoto ya ugonjwa wa moyo.
Karibu sana Daktari Mwandolela.
Huwa kuna vihatarishi vya magonjwa ya moyo vile vinakuwa havikufanyi uumwe chochote. Kwa mfano, ukiwa na shinikizo la damu la kupanda hutasikia kuumwa chochote. Wakati mwingine ukiwa na shida ya kisukari au mafuta mengi kwenye damu unaweza usijisikie chochote, lakini utakapoanza kujisikia kuumwa, maana yake tayari umeshapata ugonjwa, maana yake ni umefika hatua ya mwisho ya ugonjwa. Na baadhi ya viashiria vya kuwa tayari una ugonjwa wa moyo huwa ni kuchoka kupita kawaida, Mapigo ya moyo kulipuka lipuka, kupumua vibaya, wakati mwingine kukohoa kikohozi kikavu ambacho hakina makohozi, na ukilala usiku pumzi zinabana, inabidi uamke kwa ajili, unakuta ukilala flat bila kutumia mto au unatakiwa utumie mito miwili mitatu ili upate nafuu. Wakati mwingine unaweza kukuta unavimba mwili hasa sehemu ya miguuni na tumbo. Kwa hiyo ukiona dalili hizo ni maana kwamba umefikia hatua ya mwisho ya ugonjwa wa moyo, lakini hapo hatutaki kufika. Mara nyingi tunasisitiza kuepuka vihatarishi ili usiishie kule, kwa sababu ukishafikia kule ni kwamba kiungo kimeshaumia na kimechoka, kinashindwa kufanya kazi, kwa maana umeshafika kwenye level ya ugonjwa.
Asante sana. Karibu Jeni Mwalembe kwa kuweza kuhitimisha swali moja ama ushauri au maoni.
Mimi ninamshukuru daktari, nimemsikia vizuri na kwa kweli nitapata mawasiliano yake kwa ajili ya msaada zaidi. Nitaandaa jambo, nitamuomba aje atoe elimu kwa ajili ya kuwasaidia watu wengi zaidi. Asante.
Asante. Kwa kumalizia daktari, Ndio, karibu mzee Mtweve.
La mwisho. Yes. Pia nipate kuweka kitu fulani vizuri.
Ndio.
Kuna teknolojia ya matibabu. Unaweza kukuta kwamba moyo ukapimwa ukaonekana ni mzuri kabisa, lakini mtu bado analalamika kwamba moyo mbona unanitesa. Sasa hili hapa linahitajika lishughulikiwe kiroho zaidi. Kwa maana ya kwamba wataalamu wanapima, mbona moyo ni mzuri, wanapima maeneo yote ya mwili yako safi, lakini kwa nini mtu analalamika sasa? Basi mnaweza mkatazama upande wa pili kwamba sasa hii hapa tazama kila mahali inaonekana moyo safi, basi waende kwa wataalamu nani, watumishi wa Mungu kwa ajili ya maombi. Unaweza kushangaa kuna nguvu za giza zimeingia hapo. Lakini otherwise lazima mtu apime kwanza, apate vipimo kwamba moyo uko vizuri, kila kitu kinafanya kazi vizuri, lakini maumivu haya yanatoka wapi? Hayaonekani kwa namna ya vipimo vya kitaalamu. Basi watumishi wa Mungu wafanye maombi, washangaa kweli kulikuwa na pepo hapo likatoka, mtu akapona.
Asante sana Daktari Hery Mwandolela, karibu sana kwa mawasiliano, ili wale wanaotusikiliza kwa sasa kwanza kurejea hospitali ambayo unatoka na mawasiliano yako kwa ujumla, wanakupateje sasa Watanzania ambao watahitaji baada ya hapa kuweza kujiuliza? Mimi kuna mambo ambayo nimeyashika, umezungumza, kuna mambo yananihusu na mambo yananihusu sana moja kwa moja. Mfano, kuanzia leo kila nikikaa dakika 45 nitakuwa nasimama na kaa, ile simama kaa, simama kaa, luka luka luka, simama kaa, nitakuwa nafanya hivyo. Lakini jingine, kuanzia leo natangaza rasmi sitakunywa energy. Mimi nakunywa energy 5 mpaka 6 kwa siku. Kwa hivyo kuanzia leo hii elimu mimi nimeshaipata. Sasa si unaacheje energy kama ulishazoea? Daktari,
Kuna kitu kinaitwa naam.
Ndio, naacheje energy sasa? Nishazoea.
Na kitu kingine kibaya bwana Francis ni kwamba energy drinks huwa ni zina kitu kinaitwa addiction.
Ndio.
Kwenye ile energy drink hakuna kitu kimoja ndani kule, kuna concentration kubwa ya sukari.
Ndio.
Kuna concentration kubwa ya kahawa.
Ndio.
Alafu kuna kemikali zingine ambazo zimewekwa ambazo zinakufanya ujisikie vizuri ukishaitumia. Vile ukivizoea vinaingia vinakuwa sehemu ya chemistry ya mwili. Kwa hiyo kuvikata ni kama kuondoa sehemu ya kiungo chako cha mwili ambayo ni ngumu. Kwa hiyo inaitwa addiction. Ila addiction unaweza ukaiacha kama utakuwa unahitaji sana ile strong akili yako ikubali na ijue inataka kufanya nini. Kwa hiyo ni maamuzi magumu, lakini huwa yanawezekana. Kwa hiyo unaweza kuacha energy drink japokuwa ni ngumu, kama mtu ambaye anavuta sigara huwa au anayekunywa kahawa na akazoea, huwa ni ngumu kui separate naye, lakini huwa inawezekana kwamba kupanga ni kuchagua, utaangalia. Mimi nimekuwa na watu ambao wamekuja kwangu wamepata shambulio la moyo, heart attack. Sababu yake anavuta sigara. Unamuokoa kwenye ile hali ya kufa ya kupoteza maisha, anakuambia kuanzia leo ninaacha kuvuta sigara, na wanaacha kweli, kwa sababu anaona kifo kilichochungulia na ameona nini kinafanana na kifo, kwa hiyo anaacha kabisa.
Basi na mimi kuanzia leo elimu imenishika mimi, siombi dawa, siombi dawa wala nini. Kuanzia leo mimi natangaza rasmi Energy kwangu ni adui, ndakunywa maji CF kila wakati, ndakunywa maziwa Asas ili kuweza kubadili, badala ya energy ninywe maziwa, sasa nijenge mwili, ninywe maji ili kwamba niweze kuendelea kuishi. Bado unanipenda eh?
Unapendwa na wengi.
Safi kabisa.
Watu 2800 ndio ambao kutazama kwa sasa, wanaomba mawasiliano yako, lakini pia wapi unapatikana?
Tunaitwa hospitali ya Heameda, iko Bunju B, ile njia ya kwenda Mabwepande, kutoka kwenye lami ya kwenda Bagamoyo ni kama kilomita 1.5. Na namba zetu ni 0758 012 006.
Asante.
0758 012 006. Hii namba inapatikana masaa 24.
Asante. Kwa niaba ya wote tulioshiriki hapa studio kwa sasa na watazamaji, karibu mzee.
Tena vizuri. Halo, namba. Naomba namba tena.
Namba anaomba namba tena.
Kwa Kiswahili na kwa Kiingereza, 6 na 9 zinachanganyana. Kiswahili na Kiingereza.
Okay.
0.
0758 012 006.
Ndio. Ndio.
Kwa Kiingereza 0758 012 006.
Yes. Yes. Asante sana. Niulize kitu cha mwisho tafadhali, cha muhimu sana. Mr. Mtweve hapa.
Karibu.
Niombe kitu kimoja. Sigara wameandika onyo pale kwamba uvutaji sigara ni hatari kwa afya yako. Kwa nini pengine kusiwe na juhudi za makusudi za kuwashauri watengenezaji wa vitu hivi wakijua kwamba ndani ya kinywaji fulani kuna kemikali ambayo sio nzuri kwa afya? Kwa nini tuombe washauriwe kuweka vile vile onyo kwamba mtu atakunywa sawa, lakini dozi fulani itaweza kuleta madhara, wakaandika onyo kama walivyofanya sigara.
Sasa Mzee Mtweve, hii ni kitu kigumu kwa sababu maisha, kila mtu anachagua upande wake wa kwenda. Kuna mtu anayechagua kunywa sumu, mwingine anachagua kutokunywa sumu. Ni kama tunavyosema kuna pande mbili, kuna Mungu na shetani. Huwezi kusema uende ukamshawishi shetani apunguze kushawishi watu wasitende dhambi ili watu wabakie watakatifu. Nafikiri cha muhimu ni kuwafundisha watu wamjue Mungu ili waepukane na shetani. Kwa hiyo nafikiri cha muhimu sisi kazi yetu ni kutoa elimu kwamba kuna masumu yako huko mtaani. Angalia, ile ni sumu, hii ni sumu, epuka hii, epuka hii, hiki ni kibaya. Kuwashawishi, sababu zile ni biashara za watu ambazo dunia nzima wanazifanya. Watu wanataka pesa na wana ushawishi wa pesa ili waweze kuwanasa watu waweze kupata pesa. Kwa hiyo ni ngumu kuambia acheni kufanya hivi, kwa sababu ikiingia interest ya pesa hapa huwezi kumwambia mtu aache. Ni jukumu letu sisi kupiga kelele kila wakati kwamba jamani, ni sumu, ni sumu, ni sumu. Mwenye sikio na asikie na achana nayo hiyo sumu.
Na ndio maana wahenga anakuambia pasingekuwa na shetani kama Mungu asingekuwepo, na pasingekuwa na Mungu kama shetani asingekuwepo. Makanisa na misikiti ipo kwa sababu watu wanatenda dhambi. Bwana, sisi tukushukuru sana Mzee Mtweve, tukushukuru sana Jeni Mwalembe, lakini tukushukuru sana Daktari Heri Mwandolela kwa kuweza kuwa nasi hapa, na tunaamini mambo mengine bwana sio ya Yohani. Tukitoka hapa sisi tunatamani kwamba hivi vipindi viwe endelevu hapa.
Ndiyo, ni kweli.
Lakini Mzee Mtweve yeye anaweza akatumia busara yako kwa niaba ya Mzee Mwandolela. Mzee Mtweve, omba bwana hichi kipindi kiwe endelevu hapa, akusikilize wewe, kwa sababu mimi nikisema mimi,
Naam. Ndio.
omba wewe kwa niaba ya Mzee Mwandolela na wana kibao na watu wa Mufindi kwamba bwana, sisi watu wa Mufindi tunaomba heri, pamoja na kwamba unafanya vyombo vingine, matukio daima hapa, elimu iendelee kuwepo kwa sababu ndipo nyumbani.
Ndio.
Karibu Mzee Mtweve.
Aha. Ndugu daktari, nakushukuru kwanza mwandishi wa habari wetu ndugu Francis Godwin.
Ndio.
Nikuombe daktari wetu Daktari Mwandolela, elimu hii ipate kuwa endelevu, na kwa kweli tukisema kwamba labda watu hawafuatilii mambo ya afya, hapana. Namba ya watu wanaofuatilia vipindi kama hivi inazidi kuongezeka kutokana na changamoto wanazoziona. Kwa hiyo tuombe vipindi hivi viwe endelevu,
Naam.
hususan siku amini itangazwe kwamba siku fulani tutakuwa hewani kwa kipindi hiki. Lakini nirudie kuomba tena kwamba daktari kwa makusudi tena Kupatikane makongamano na seminars hata kwenye makanisa, wachungaji waombwe kuhakikisha kwamba wanampata mtaalamu wa kuwaelimisha washirika katika makanisa na katika misikiti na katika makongamano na katika vikao na katika mikutano ya vijiji. Mtaalamu aweze kueleza lishe, aeleze mambo ya mazoezi, aeleze shida za moyo na mtaalamu akishafika pale atajua anaanzia wapi, lakini akili sehemu ipatikane hivyo.
Haya, siku zote anakuambia kwamba ombi la mzee ni agizo. Karibu sana agizo hilo.
Mimi niko tayari.
Asante sana.
Amen.
Tunakushukuru daktari kwa ukubali wako.
Yaani tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa kuweza kukubali kuendelea kutoa elimu hapa na kwa kuwa ameshakubali mzee Mtweve pamoja na Jeni kwamba itakuwa siku kama ya leo kila wiki, siku ya Jumatano hivi na siku au siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, kila siku muda kama huu, lakini Jumamosi na Jumapili kutakuwa na marudio ya kipindi hiki ili watu waweze kupata elimu Mimi nashukuru sana na nimshukuru sana mama aliyekuzaa Bwana Heri, nimshukuru sana baba aliyekuleta duniani Bwana Heri, na lakini nimshukuru sana mwalimu wangu Mwalimu Mwandolela, kama namuona vile.
zaidi.
Bwana fanyage ukawie.
Asante sana, shukrani sana.
Asante.
Naam, tumeweza kupata mambo mengi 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 kutoka kwa daktari na imani pia watazamaji wetu wamepata mambo mengi.
Ngoja tumwage kabisa daktari ili tufunge kabisa.
Katika vitu ambavyo vinasababisha madhara na kusababisha vifo vya watu wengi ni kukaa muda mrefu bila kusimama na kufanya mazoezi kidogo au kutembea. Hii ni tofauti na ile kufanya mazoezi kiasi kikubwa kwa muda wa nusu saa na zaidi, hii tunaishauri, lakini kusimama peke yake inaweza ikaokoa maisha yako, kwa sababu unapokaa muda mrefu unaleta mabadiliko makubwa sana kwenye mishipa ya damu ambayo mwisho wa siku yanakuja kuletea madhara kwenye mishipa ya damu ya kwenye moyo, ya kwenye ubongo, lakini pia ya kwenye mifumo mingine yote ya mwili wako. Hivi karibuni tafiti zimeonyesha ukikaa kwa masaa 6 mfululizo bila kusimama, hatari yako ya kupata magonjwa ya moyo ni sawa na mtu anayevuta sigara. Maana unaweza kupata heart attack, unaweza kupata mishipa damu kuziba sehemu nyingine yote ya mwili wako. Inashauriwa usikae zaidi ya dakika 45 bila kusimama na kunyosha kidogo miguu au viungo. Kwa hiyo kinachoshauriwa ni kwamba kaa kwa dakika 30 mpaka 45, simama kwa dakika 2 mpaka 5, tembea ili miguu iweze kusukuma damu kurudi kwenye mzunguko na kuzuia uwezekano wa damu kuganda kwenye miguu, lakini pia kuharibu mishipa ya damu ambayo inazunguka mfumo wako wa moyo na mishipa ya damu au cardiovascular system. Simama, usikae, itakusaidia kuokoa maisha yako. Asante.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful, staying is believing place in your heart. Karibu.
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762 123 736 au 0769 440 834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.